Tunazungumzia tukio lililowagusa Wakenya na mataifa mengi kwa uchungu mwingi, ajali ya ndege ya Kenya Airways flight nambari 507 iliyotokea tarehe Mei mwaka wa 2007. Kwa wengi ilikuwa ni safari ya kawaida, watu wakielekea Nairobi kutoka Douala, Cameroon, lakini kwa familia 114 siku hiyo ilibadilika kuwa janga. Hakuna aliyejua kuwa ni safari ya mwisho, na hadi leo tukio hili limebaki kama jeraha lisiloponya kwenye moyo wa taifa. Usiku wa tarehe 4 Mei mwaka 2007 kuelekea alfajiri ya tarehe 5, uwanja wa ndege wa Douala ulikuwa na hali mbaya ya hewa. Mvua ilinyesha kwa fujo, dhoruba ikivuma kwa nguvu na radi zikitikisa anga. Ndege ya Kenya Airways Boeing 737-800 ikiwa nambari ya usajili KQ 507 ilikuwa tayari kwa safari. Ilikuwa imechelewa kwa takriban saa 1:30. Wakati ndege nyingine zilisubiri, KQ 507 iliruhusiwa kuruka. Iliondoka saa 8 na dakika 44 usiku, lakini haikufika mbali. Ndani ya dakika 2 tu baada ya kupaa, ndege hiyo ilitoweka kwenye rada. Ilikuwa ni kama kimya kikubwa kilichovamia anga ya usiku. Baada ya siku 2 za msako, mabaki ya ndege yalipatikana katika msitu wa mikoko, kilomita chache tu kutoka uwanja wa ndege. Hakuna aliyeokoka na uchunguzi uliofuata ulifichua mengi. Ajali haikusababishwa na shambulizi wala hitilafu ya moja kwa moja ya mashine, chanzo kikuu likiwa ni kosa la kibinadamu. Marubani hawakuwasha mfumo wa autopilot ndege ilipoanza kupoteza mwelekeo. Waliingia katika hali ya kuchanganyikiwa, kitaalamu hujulikana kama spatial disorientation. Hakukuwa na mawasiliano madhubuti kati ya nahodha na msaidizi wake. Ndege ilianza kupinduka upande wa kulia polepole, kisha kwa kasi zaidi hadi ikawa haitawaliki tena. Kwa bahati mbaya, walipojaribu kurekebisha, hatua zilizochukuliwa zilifanya hali kuwa mbaya zaidi. Lakini hatimaye ndege iliingia mzunguko wa ghafla, ama kwa maana nyingine spiral dive, ikagonga ardhi kwa kasi kubwa na kusambaratika vipande vipande. Ndani ya ndege kulikuwa na watu kutoka mataifa 27 tofauti, raia wa Kenya, Cameroon, India, Uingereza, Afrika Kusini, Ufaransa na kati ya wengine. Miongoni mwao kulikuwa na mtoto wa miezi 6. Walikuwa watu kada mbalimbali, wanasiasa, wafanyabiashara, wanafunzi, akina mama na watoto. Kwa familia zilizokuwa zikisubiri wapendwa wao katika uwanja wa ndege wa Nairobi, kilichowasili hakikuwa furaha bali vilio na vilio. Hakukuwa na manusura, miili mingi haikutambulika kwa urahisi, na baadhi ya familia zilipewa majivu au picha tu za vitu vilivyokolea, saa, hereni au kadi za kupanda ndege. Kwa nini ndege hiyo iliruhusiwa kuruka wakati hali ya hewa ilikuwa mbaya? Hayo ndio maswali tunajiuliza. Na ni kwa nini marubani hawakuwasha autopilot? Na ni kwa nini hakukuwa na mawasiliano ya kutosha kati yao?